Waziri wa masuala ya kigeni na diaspora Musalia Mudavadi amewataka Wakenya wanaozuru mataifa mengine kujitahadharisha wanaposafiri ughaibuni, akisema kuwa sheria za mataifa hutofautiana na kile kinachokubalika humu nchini huenda ikawa hakikubaliki ughaibuni. Mudavadi aliyezungumza na wanahabari alidokeza kuwa kuna sheria zinazoongoza kila taifa na kuna mipangilio ya kufuatwa katika kuingilia masuala ya taifa lingine. Hili linajiri baada ya Mkenya Margaret Nduta kuhukumiwa Vietnam, huku Mudavadi akitaja kuwa kuna angalau Wakenya 1,000 waliofungwa ughaibuni. Tazama.
We have a record, unrest that out of the Kenyans in the diaspora, we have a total of about 1,000 Kenyans in different countries facing incarceration for different offenses. Please, the young Kenyans that are going out, remember that the moment you board a plane and the wheels have lifted, when you land in whatever country you're going into, the laws that apply are not Kenyan laws. They are the laws of that respective country.